Mahabuba, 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 mahabuba.
Kwa majina anaitwa Kamugisha Ruiza almaarufu Kamugisha. Kwenye series hii ya Mahabuba nimeshiriki kama mtoto wa Samofi ambaye ni mume wake na Randina.
Kwa majina naitwa Fazil Omar, jina langu la sanaa naitwa Mkono wa Mkonole. Kwanza kabisa ninawashukuru mashabiki wote wa MKOJANI Gang kwa kunipokea kupitia series hii ya Mahabuba.
Jina naitwa Amini Suleiman aka Samofi. Kwenye series hii ya Mahabuba nimecheza kama baba wa familia ya kina Kamugisha.
Ya, mimi nimecheza kama baba ambaye nimefiwa na binti yangu.
Series hii ya Mahabuba tulikuja kwa ajili ya kufundisha, kwanza kuwafundisha wale wote wanaojifanya waganga feki ambao wapo wengi sana mitahani na kila siku wanaibuka wapya.
Kwenye series hii pia inatufundisha vitu vingi sana, lakini yote kwa yote nataka nizungumzie hasa familia zetu za Uswahilini ambazo haziamini kwamba kifo, labda mtu akifa anaamini kwamba kinakuwa na sababu, labda kuna watu ambao wamesababisha juu ya kifo hicho. Lakini pia kwenye series hii tumeona kwamba wale watu ambao walikuwa waamini kwamba kifo hakipo wameharibu gharama nyingi kwa kuona kwamba labda kuna mtu ambaye amesababisha kifo hicho. Mwisho wa siku watu wanaharibu muda wao, wanaacha kazi zao kwa kufuatilia vitu ambavyo vinakuwa havina sababu za msingi.
Kwa sisi watu ambao tunatembea sehemu tofauti tofauti, tunaendaga kwenye misiba tofauti tofauti, tunaonaga watu ambao wanafanyaga vurugu kwenye misiba kwa kujinasibu wao wana pesa, matajiri. Yaani akifika msibani yeye msiba mzima anataka muogope, ndo mumsikilize. Kwa hiyo tunajaribu kuielimisha jamii kwa sababu sisi tupo kama ubao kwa ajili ya kufundisha, wala sina tabia hata moja katika hizo, wala sio tabia zangu, ni mtu tu msikivu, vitu kama hivyo.
Tumekuja kufundisha kwamba wale wazazi au familia inaoamini sana uchawi, jamani, kifo kipo na kila mmoja atakufa. Kifo kinapangwa na Mungu. Hebu angalia kwenye Mahabuba, wamenipa kazi mimi mwenyekiti, nimefunga ofisi, nahangaika huku na kule, kumbe Mungu ndo kaamua kaweza kumchukua marehemu.
Kwenye Mahabuba series nimecheza kama mganga, lakini mganga ambaye sio mganga wa kweli, mganga ambaye anaipotosha jamii na kuipa imani potofu juu ya masuala ya ushirikina.
Pia tukazie tu kidogo malengo, labda unaweza ukajiuliza kwa nini tumekuletea series ya ucheshi ya namna hii. Ni katika lengo la kukumbushana kwamba Mwenyezi Mungu anavyochukua kiumbe wake, basi zisitokee sababu ambazo zikatupelekea kwenye kukufuru, kwamba ukachukuliwa msukule, kwamba ilikuwaje. Tunafundishwa katika vitabu vyetu vyote vitakatifu vya dini zote takatifu kwamba likitokea hilo ni la Mungu, basi tufanye zile ambazo tumeelekezwa katika imani zetu, inakuwa vizuri zaidi. Ndio maana tukasema kwa sababu tumeshawahi kuona, na hiki pia ni kisa cha kweli ambacho kimetokea katika maeneo ambayo tunayoishi. Ni kisa cha kweli kabisa. Alifariki mtu, basi akaletwa mganga akasema nataka kumfufua, nataka kufanyaje. Ni kisa cha kweli kabisa. Kwa hiyo tukaona tuifikishie nchi nzima pamoja na nchi zingine waweze kupata elimu hii, hususan nchi zetu za Kiafrika, kwamba hivi na hivi na hivi. Ni true story kabisa ambayo imetokea katika jamii ambayo tunaishi.
Na tumeangalia katika maisha ambayo yanawakabili sana katika mitaa yetu ambayo tunatokea, especially hii Mahabuba imetufunza kwamba si mwenye pesa ndo ana hekima au ni mwelevu wa kila kitu. Tumeona ni tajiri, mtu ana gari yake, ana pesa zake, lakini yeye amekuwa akikimbizwa huku, akikimbizwa kule, amekalishwa chini, amelala, amepakwa madawa usoni, lakini yote kwa yote haikuwa na chochote kile cha umuhimu isipokuwa ni kumwamini Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndo anatoa uhai na ndio anachukua uhai. Kwa hiyo tunafundishana jamani wapenzi kwamba tumwamini Mwenyezi Mungu. Hauwezi kufariki bila Mwenyezi Mungu kupanga. Sio, umeelewa vizuri? Mtu akifariki tumwombee dua, tuzike kwa imani zetu, then maisha yaendelee. Sio, umeelewa? Lakini pia niwashukuru kwa kutazama, niwashukuru washabiki wetu, niwashukuru washabiki wapya, wale wanaotukana tunafurahi kwa sababu mpaka umetukana umeshaangalia. Lakini pia komenti zenu tunazifanyia kazi, si kwamba hatuzioni, tunaziona na tunazifanyia kazi na tupo kukuburudisha.
Bila nyinyi isingekuwa sisi. Kuna tamthilia yetu ya Kivyere pia ilituweza kutusogeza sehemu moja kutoka sehemu nyingine, na maana sisi hapa tumeingia kwenye category za best comedian Tanzania, kwenye tuzo hizi zipo. Kwa hiyo tuendelee, tuombee tu, endelee kutupigia kula, lakini pia Series yetu ya Kivyere iliyopita nayo imeingia kwenye Best Series Online TV.
Best series online.
Umeona eh?
Na cha kujazia hapo hapo ndugu msemaji, mpaka sasa hivi tunasema kama tumeshachukua tuzo moja kwa sababu imeingia katika kinyang'anyiro ikiwa iko peke yake best series online, lakini Kivyere, lakini tusingeweza kufikia huko kutokana na comment zenu, ushauri wenu, ushauri unakuwa sindano ya, kwa hiyo tunafanyia kazi kwa sababu sisi tunatengeneza kwa sababu yenu mashabiki wetu.
Ndio. Tuzo moja kwa peke yake. Kivyere. Yeah. Yeah.
Mmekuwa na changamoto, kuna wengine wanasema guest yangu ilivyoisha hawajaelewa. Basi sisi tunaofanya hizi kazi ni binadamu. Kuna mwingine unaweza ukaelewa hii, hii usielewe, hii ukaelewa, lakini yote kwa yote bado tunaendelea kujifunza, na sisi ambao tunaandika hizi hadithi tunakuwa tuna mitazamo yetu, na wewe shabiki ambaye unatazama pia unakuwa una mtazamo wako.
Yeah.
Kwa hiyo hata hii kuna mwingine atasema mimi mtazamo wangu ulikuwa isiwe hivi. Kuna mwingine tulikuwa tunaona comment wanasema yule dada yake Kamugisha ndo amehusika na hicho kifo. Unaona mtazamo wako ulivyo, lakini kwa sisi watunzi mtazamo wetu hauko huko, ila tunaonyesha katika jamii mtu kama yule anaweza kujikuta anaingia katika hatia pasipokuwa na sababu. Yani kwamba kinatokea kifo, umegombana na mtu, watu wanaanza kuangalia huyu aligombana na nani, huyu ilikuwa hivi, ilikuwa hivi.
Yeah.
Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Ni changamoto hapa na pale, na ilichelewa pia tuambie, kwa sababu mvua jamani, tunakokaa huko ni mvua ilikuwa kubwa sana.
Nichelewa. Mvua jamani, ni mvua, na pia mtunzi alikuwa kazaliwa au kikasirika sawa pia mtoto pia naye lazima tufurahi, tunafanya kazi pa kufurahi na sisi tunajifurahisha, lakini tumerudi kazini non stop, back to back.
Birthday nyingi. Yeah, man.
Tukimaliza hii tunakupa jua jingine kipya, yani usiwe mbali, yani usiwe mbali na channel, cheza hapa, cheza hapa karibu.
Kuna kitu kipya. Cheza hapa hapa.
Mambo ni mengi, mambo ni mazuri.
Muda ni mchache.
Muda ni mchache. Kijana, na lolote la kumalizia?
Kwa mashabiki zetu ni kwamba tunawapenda, wasiache kutusapoti, wasiache kusubscribe chaneli yetu, wawe wa kwanza kutazama kazi zetu. Wasicheze mbali, unga robo.
Kwa hiyo mimi niwashukuru sana ambao wameanza mwanzo wa series hii mpaka hapa tulipoishia.
Mwisho wa Mahabuba ni mwanzo wa kitu kingine kipya kabisa. Vanderboy mjengoni, Mkojani Gang mabegani. Asanteni.
Mahbuba.